Aliyekuwa waziri katika utawala wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuteuliwa kuelekea kwa cheo kikuu miezi 9 pekee baada ya kuweza kuondoka mamlakani. Bwana Eugene Wamalwa ni mmoja wa viongozi ambao wanajulikana sana na wenye usemaji mkuu kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, mahala ambapo Francis Atwoli, Wycliffe Oparanya pamoja naye Musalia Mudavadi wanatoka. Bwana Wamalwa Eugene ambaye aliweza kuhudumu kama waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa ugatuzi hapa nchini katika utawala wa rais mstaafu na ambaye kwa sasa ni mwandani wa karibu wake Rais Raila Odinga, kinara wa Azimio Umoja wa Kenya, ni kiongozi mwenye furaha tele moyoni mwake kwa sasa. Hii leo, kulingana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa na gazeti la The Star hapa nchini, Bwana Eugene Wamalwa ameweza kupokea wadhifa mkubwa kabisa. Wamalwa, kutokana na ukali wake hivi karibuni, haswa mwaka huu mwaka 2023, ameweza kuchaguliwa kama kinara wa chama cha DAPK hapa nchini ili kuja kung'ang'ania kiti cha urais mwaka 2027. Bwana Eugene Wamalwa alikuwa amependekezwa wiki chache zilizopita, ila chama chake cha DAPK hakikuwa kimeweza kumuidhinisha, ambapo kwa sasa gavana msaidizi wa kaunti ya Kakamega Bwana Ayubu Savula ameweza kupendekezwa kuwa kinara msaidizi wa chama hicho cha DAPK wake Eugene Wamalwa. Waziri huyo wa ulinzi wa zamani pamoja na ugatuzi ameweza kupandishwa ngazi ya siasa hapa nchini kulingana na chama cha DAPK, ambapo kitaweza kujiunga pamoja na wale viongozi kutoka magharibi walioweza kuhama chama chake Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, chama cha Ford Kenya, baada ya kuweza kujiunga na utawala wa Rais William Samoei Ruto kutokea maeneo hayo ya magharibi.